Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji wa Masanja Television, kama kawaida bado nakuletea exclusive interview, na leo nimepata bahati ya kukutana na mtu mkubwa anamuita Prophet. Okay, Shillah. Eh bwana, habari vipi?
Safi sana bwana.
Za siku vipi?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Nzuri nzuri.
Okay, unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Najisikia furaha. Unajua wachungaji wengi wanatenga sana, wanawachukulia watu wa movie, wa muziki, watu wa kidunia, ila mimi nataka kuwasupport kwa namna ambayo naiweza sasa kuna filamu. Kwa hiyo nimekuja kumsupport Duma. Duma ni mtu ambaye nimemsupport katika vitu vingi, kwa aliniomba pia nionekane. Kwa hiyo nikairisha safari yangu ya Kenya leo, nikaona bora nije kidogo kumsupport.
Okay, sawa. Labda unadhani ni unajua kwa wengi wanaweza wakadisi kwamba kwa nini Prophet kuwepo maeneo kama haya hapa. Labda wewe unazungumzaje kuhusu hilo?
Filamu nyingi kwanza ukiangalia huwa zinaelimisha jamii. Mimi nafikiri tena kuna baraza hapa Tanzania, hamna filamu ambayo inafundisha maadili mabaya. Unapomwona kijana ambaye anahamasisha wengine wasivute bangi, watumie vipaji vyao hivi viwape hela ya chakula, mimi naona bora nimsupport yule kijana pia. Kwa hiyo kwa maana nyingine filamu kwa upande wangu mimi sioni kama ina dhambi sana, inategemea inaleta maadili gani. Yeah.
Okay, sasa labda unadhani Mungu ana nafasi gani katika vitu kama hivi hapa, kwa sababu wengi ukiangalia sasa hivi wanalalamika Bongo Movie imeshuka zaidi. Hadi unahisi itakuwa ni nini tatizo, nini hasa ambayo kuna pekee tatizo?
Mimi nafikiri hakuna tatizo. Ni mawazo ya watu. Mimi naona kuna vipaji vingi. Kwa upande wangu mimi nisingekuja kama sijaona kipaji cha Duma. Duma ana kipaji kizuri sana cha kuigiza. Kwa watu wanasema Bongo Movie imeshuka, hawa ni maneno ya watu. Watu tupo tunaipenda Bongo Movie na watu wanaigiza vizuri tu. Sema issue kubwa nchi yetu hapa ni lack of support, tunashindwa kusupport vya ndani yetu. Kama tukiamua kusupport Bongo Movie, nafikiri wataongeza vifaa, wataongeza ubunifu na vitu kama hivyo, yeah.
Okay, sawa sawa. Ulipata tatizo la kufungua kanisa lako kule, ni ilikuwa tatizo nini?
Naomba tusiongelee hiyo kwa sababu kanisa halijafungwa. Kanisa bado lipo, tunaendelea kumtukuza Mungu. Shalom.
Masanja Television, we do gospel.